Kidawa, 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 Kidawa.
Si fresh tumeshamalizana.
Yeah, fresh. Vipi lakini baadaye? Si fresh ah?
Ndio, kama kawaida. Tena leo pata happen. Si unajua kuna karaoke.
Yeah. Poa basi nitakurudia.
Sawa, haina shida.
Unatoka wapi sasa hivi?
Hata salamu.
Umelalaje huko ulikotoka?
Nimelala salama vipi mtoto? Hajakusumbua?
Hivi mimi na akili yako iko sawa kweli katika ubongo wako? Hmm? Tukizungumzia mama. Mama mwenye kujitambua, mama mwenye kujua nini maana ya mtoto, nini maana ya kumlea mtoto wake aliyemzaa katika tumbo lake. Huyu mtoto amekaa kwenye tumbo lako miezi 9. Unaniachia mimi nyumbani, unaenda kufanya mambo yako, unarudi sasa hivi asubuhi. Mtoto usiku amesumbua sana. Amelia kuliko maelezo. Mpaka mtoto namnywesha mimi maji. Aliyekuwa mama yake maziwa yamejaa. Kweli? Mwanamke wa mtu kweli akufanya mambo kama haya? Kweli?
Kwa hiyo ulishindwa hata kujiongeza? Mbona mababa wengine wakiwaachia watoto wanawapa maziwa? Kwa hiyo ulishindwa kumnunulia hata nani maziwa?
Unaongea pumbavu gani? Hmm? Unaongea ujinga gani katika kinywa chako? Mimi kunifanyisha na wewe pumbavu? Eh? Mimi ni mjinga? Lumina. Mimi ni baba mwenye kujitambua. Siwezi kuwa na hela ndani afu mwanangu akakosa maziwa. Lakini mwanangu jana usiku ameteseka sana. Alikuwa chemchemu ya maziwa yake wewe unayo katika kifua chako unazunguka nayo usiku. Kitu ambacho amekifanya sio kizuri. Sasa ni kama huko ulikokuwepo mambo yako yalienda vizuri. Hata malaika wa Mungu alikuwa anakulaani. Sio kitu kizuri ambacho amekifanya. Alafu unakaa unakuja unaongea, umevaa nguo nusu utupu, uko uchi kabisa mwanamke wa mtu. Nadhalilika mimi mtaani. Shida ni nini mwanamke wewe? Eh? Si ndio wewe mwanamke ambaye ulikuwa unasema kwamba Nyanda mimi nakupenda? Si ndio wewe unasema tutanivumilia katika shida na raha? Iko wapi unachokifanya leo? Unafanya nini? Kama ulikuwa unajua kabisa huwezi kuishi na mimi vizuri, utaweza kumlea vizuri mtoto wako, kwa nini ulishika mimba yangu? Kwa nini leo hii unaniachia mazingira ambayo hayako sawa? Eh? Mwangalie mtoto jinsi alivyo hivi. Ni mdogo sana Lumina.
Sikia, nimechoka. Nimechoka. Kwanza wewe una faida gani kwangu? Eh? Una faida gani kwangu? Kipi ambacho unanisaidia? Hebu niangalie kwanza nilivyofuba. Niangalie mpaka huko mtaani marafiki zangu wote wananisema nimechoka.
Umechoka. Umenichoka mimi pamoja na mwanao, si ndio? Umechoka kuishi na mimi, si ndio maana yake? Umechoka, umeenda kwa watu ambao wana maana, si ndio maana yake? Lumina, usisahau hatua zako. Usisahau hatua zako hata kidogo wewe mwanamke. Unakosea. Unakosea sana wewe dada. Hujui unachokifanya.
Wanasema eti ziki kizidi inakuja mbele faraja, lakini kwangu kwa hizi pingamizi nanyosha mikono hapana. Maana nkisema nipende mapenzi kusalitiwa maisha leweki kuchawi.
Dakidawa, unatakiwa kwenda nyumbani kwa sababu ya kikao cha harusi yako.
Nyinyi hamwezi kufanya kikao bila mimi. Mbona nimwambie mama aendelee?
Hicho kikao hakiwezi kufanyika bila ya wewe, ya kupaswa uwepo.
Nilishakataa. Siwezi kuolewa na jini mwenzangu. Alafu huku duniani tayari nina amani.
Nakuuliza, unaenda uendi?
Wewe nilikukataza kunipanda kichwani. Nenda kamwambie mama, siendi na sitokwenda.
Nakuuliza mara ya pili, unaenda uendi?
Siendi.
Kidawa, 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 Kidawa.
Yaani leo umenikosea. Umenikosea sana. Hivyo basi, unajifanya wewe mjuaji. Baki na maisha yako, baki na mtoto wako, na mimi niende kaendelee na maisha yangu.
Lumina, nimefanya nini? Nimefanya nini kwako Lumina? Sema. Nimefanya nini kwako mpaka uongee maneno hayo? Si umerudi sasa hivi wewe? Eh? Umerudi, umeingia ndani, mimi nimekaa nje. Ninaepuka kugombana na wewe kipenzi changu. Nakwepa kugombana na wewe kipenzi changu Lumina. Nimekaa nje hapa. Sio kwamba sina wivu, sio kwamba siumii. Ninaumia sana kama mwanaume kumwona mwanamke wangu anarudi nyumbani asubuhi na nimekaa kimya nje. Nimekukosea kitu gani wewe? Unanipiga kofi la usaliti alafu unaniambia kwamba mimi nimekukosea. Nimekosea nini? Aliyekuwa usiku kucha umeniachia mtoto na hangaika naye, analia ndani. Namnywesha mpaka mwanangu maji Lumina. Sijaongea au nimeongea? Nimekutukana? Tafadhali usije ukafanya kitu. Usije ukafanya kitu. Ninakupenda sana mpenzi wangu. Kupenda.
Sikia wewe. Yaani niseme tu kweli kutoka ndani ya moyo wangu. Nimechoka kuishi na mwanaume ambaye hana kitu. Yaani wewe kila siku ahadi, nitapata leo, nitapata kesho, kila siku afadhali ya jana. Mimi nimechoka. Siwezi kuishi na mwanaume fukara kama wewe. Siwezi kuishi na mwanaume ambaye hana kitu. Mimi nahisi nilikosea. Sijui nililogwa. Siwezi. Siwezi.
Lumina, ukisema unaondoka na mwanangu akiwa mdogo kama hivi, unatengeneza kitu gani katika jamii ambayo imenizunguka? Nitaonekana baba wa aina gani? Usifanye basi kwa ajili yangu mimi. Fanya kwa ajili ya mtoto wetu. Fanya kwa ajili ya mwanangu. Ndio huyu huyu wa pekee. Kama kuna kosa lolote ambalo mimi nimelifanya, haki ya Mungu na kuomba msamaha. Nisamehe.
Hivi wewe ulinikuta na mtoto? Nilikuja na mtoto? Yaani iko hivi. Jinsi ambavyo sikuja na mtoto ndivyo ambavyo ninaondoka. Utajua mwenyewe.
Wewe unaanza kuchanganyikiwa. Wewe Lumina, unaniachia mimi mtoto? Unaniachia mtoto, unaondoka bila mtoto akiwa mdogo kama hivi? Serious? Wewe unachekesha. Wewe akili yako haiko sawa. Yaani uniachia mimi mtoto hapa nyumbani unaondoka? Kweli? Akiwa mdogo kama hivi? Si sheria tu. Hata jamii nzima itakutenga na kuona wewe kituko, huna maana. Unamwachaje mtoto mdogo kiasi hichi? Wewe kama umelala uko usingizini, naomba uamke, ingia ndani upumzike. Acha ujinga.
Sikia nikwambie. Kama nilivyokuambia mwanzo, nilikuja bila mtoto na nitaondoka bila mtoto.
Shenzi. Sijakusudia.
Unanipiga?
I'm sorry. Nisamehe.
Unanipiga mimi?
Sijakusudia. Lumina. Lumina baby.
Lumina, sijakusudia kukupiga kipenzi changu. Tafadhali. Tafadhali. Tafadhali Lumina. Tafadhali kipenzi changu nakuomba. Mimi nakupenda mpenzi wangu, nakupenda. Usiniache peke yangu tafadhali. Hii kwangu kubwa, hii kwangu kubwa, siwezi. Siwezi bila wewe na unajua. Nakupenda.
Siwezi kuishi na mwanaume ambaye hana kitu. Siwezi kuishi na wewe. Wewe ni mpuuzi. Una akili.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Nibaki na mtoto wangu. Usiseme mwanangu. Hiyo ni kauli ya kinafiki. Hiyo ni kauli ya kibinafsi Lumina. Huyu ni mtoto wetu. Lumina, kama ungekuwa utamani kuishi na mimi, eh? Utamani kuzaa na mimi mapema ungeniambia. Ungeniambia kipenzi changu kwamba utamani kuishi na mimi wala kuzaa na mimi mtoto. Nampeleka wapi huyu, eh? Unajua kabisa mimi sina mama. Sina baba wa kumwachia mtoto akakaa na mwanangu. Tafadhali nakuomba. Basi nenda hata na mtoto tu huko unakokwenda. Basi nenda naye, mimi nitajua cha kufanya. Lakini usiniache na mtoto, mimi nampeleka wapi?
Sikia wewe. Hizo ni ahadi za Bunuwasi. Nimezichoka na siko tayari kukusikiliza tena.
Yako wapi? Yako wapi? Ah, naumia. Ndoa, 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 ndoa.
Masele mama. Sema Masele. Masele mama.
Masele,
Masele oh.
Masele,
Masesele.
Masele.
Ah, karibu sana Rastamani Faris. Naona umedegukwa mwenyewe. Niambie, shida kwa nini haswa?
Mimi mganga, shida yangu kubwa nahitaji kupata miji mama, yaani namaanisha mishangazi, mashuga mami, kwa sababu sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana, alafu kuna kazi nyingi ngumu, na ukiniangalia mimi jinsi nilivyo na kazi ngumu sipatani kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe dawa ya mvuto ili mradi niweze kupata miji mama iweze kunilea.
Wewe unashua sana, unapenda kamsereko. Hivi kwa mfano, mamako ndiye angekuwa mshuga mami, yani mbonge mbonge mkubwa bigi, na angekuwa anatafuta kija na fulani kidogo dogo, alafu akigaramia wakaenda guest hivyo namna gani vipi? Hivyo ungejisikiaje?
Mganga, mimi naomba tusingiliane. Sawa, weka kwenye nafasi yako ya uganga, nikae kwenye nafasi yangu ya uteja. Nachoomba mimi nataka unisaidie. Sijui masuala mengine hayo mimi sitaki kuyasikia na hayahusiani.
Sawa. Na kama ukipenda zaidi, nitakupata dawa ya kupenda mishanga mifaza. Vipi?
Hebu acha utani basi mganga, mimi nipo serious. Naomba unisaidie.
Sawa. Naweza kukupa hiyo dawa, lakini nyota yako ipo sawa kabisa. Kabla ya kukupa hiyo dawa, badani hautatoboa. Na inabidi kusafisha mwili wako uwe safi kabisa. Je, upo tayari au nikupe tu dawa moja kwa moja ifanye siku mbili tatu iache? Au nikakuogeshe bali mwili wako uwe safi kabisa? Bora nini hapo?
Mimi nachohitaji unipe dawa ya kudumu ambayo itanifanya niishi maisha mazuri siku zote, nipendwe. Yaani kila napoonekana, kila anaponiona mama, basi anitamani na anahitaji kuwa na mimi. Hiko ndo nachohitaji mganga.
Masele mama. Masele oh. Mama sele. Kitu ambacho akishangaa kwamba kijana fulani mzuri, handsome boy, lakini kazi ngumu huwezi wewe. Unapenda kamsereko. Yaani wenzako wavune, waving'arishe afu uje, lakini badani utatoboa.
Mganga, unajua kila mtu na vile uwezo wake alionao. Kuna wengine wana uwezo wa kufanya kazi ngumu, kuna wengine wana kazi rahisi. Mimi kazi ngumu siwezani nazo. Sasa nimeona kwa nini sijiwekezwe kwa hili jambo? Kwa nini mimama ipo ambayo inafanya kazi, inatafuta vijana waishi nao? Sasa kwa nini na mimi sio miongoni mwao? Mbona ni kazi nyepesi na mimi ndo nimeitaka hiyo mganga. Hebu nifanyie huo mpango kwanza wa dawa.
Sawa. Naweza kukupa hiyo dawa, lakini nyota yako ipo sawa kabisa. Kabla ya kukupa hiyo dawa, badani hautatoboa. Na inabidi kusafisha mwili wako uwe safi kabisa. Je, upo tayari au nikupe tu dawa moja kwa moja ifanye siku mbili tatu iache? Au nikakuogeshe bali mwili wako uwe safi kabisa? Bora nini hapo? Na hakikisha unakwenda chooni kutoa haja kubwa, basi isibaki, maana ile ambayo nakuogesha na haja kubwa hata yeye ndani. Badani wewe ukigusa haja kubwa Dawa yako haitafanya kazi.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, wewe basi nikupe dawa. Wakungwa, wazee wa kazi, wazee wa ngwasuma. Kijana wenu kama mnavyomuona hapa, Mario anataka kulelewa, jobless, hana kazi mjini. Kazi yake kupaka losheni, vichubu, vibokojelo, 2500 vya shilingi 6,000, ajichubue madoa meupe apate mashuga mami. Najua mizimuni kuna mamario kama hawa. Kwa hiyo msaidieni kijana mwenzenu, binti mwenzenu, naye hawe kama nyinyi. Na kwa jinsi anavyoelekea atakuja ku left na kuja ku left, sina mpiga right. Akileft sina mpiga right. Wakulungwa, naomba mtakase, naombea wakulungwa, na baada ya dawa hii nitaenda kumwogesha.
Haya, vipi mambo?
Kwa mdogo wangu jambo.
Jambo.
Chimami kwa wapi?
Kaondoka, anasema eti kapata kichwa.
Chimami na vichwa vitamua umwaka. Ka amezidi sasa.
Haya, vipi wenzetu na mizigo?
Yaani mdogo wangu, ndoa ishanishinda. Nimeamua nirudi zangu nyumbani niendelee na mambo yangu mengine. Maana vitu vingi sana vinanipita.
Na mtoto umemwachia na?
Mwisho huko kwa babake.
Sawa, hayo ni maisha yako.
Ndio hivyo. Clever iko wapi?
Clever alitoka asubuhi.
Vipi dada?
Safi vipi?
Ah, namshukuru Mungu. Vipi dada, mbona umetusurprise na mabegi tena, imekuwaje?
Acha tu kakaangu. Ndoa imenishinda. Nimeamua nirudi hapa nyumbani niendelee na mambo mengine.
Kiuti, emchukua mabegi mpelekee kwanza dada ndani, alafu mimi niache niongee naye. Kwanza hata mwenyewe nimefurahi dadangu kuona umerudi hapa. Kwa sababu nilikuwa najiuliza dadangu unamng'ang'ania yule mwanaume ana shida gani? Au ana kitu gani cha maana ambacho wewe anakupa? Hebu jiangalie kipindi unatoka hapo ulikuwaje na sasa hivi ulivyorudi. Kakufubaza, umefubaa, umefubaa na hata hiyo rangi yako imepotea kabisa. Au wewe mwenyewe ujioni?
Sasa mimi nimeamua kumwacha kwa sababu naona tu ananipotezea muda tu, yani sioni hata anachonipa.
Endapo dadangu umefanya la maana, hata mimi nakusupport 100%. Hebu niangalie mimi mdogo wako. Kila siku nang'aa, maisha mazuri na enjoy. Lakini yule mumeo yani haeleweki, midevu midevu, yani mtu ambaye yupo yupo tu. Yaani hata kwamba kujua anafanya kazi gani sijui shemeji yangu, japo mmeishi muda wote. Kwanza vipi talaka yako kakupa?
Hajanipa talaka hata moja. Kwanza alikuwa ananing'ang'ania. Hapa kwenye nimeondoka kwa kuforce tu yani.
Sasa hiyo sio kesi. Ile akija kuisikia dada Chimami, yule mbona mwenyewe anatoa talaka mapema. Na mjomba wangu mimi kwa?
Unajua huko kwa babake, apambana naye mwenyewe.
Yaani unafuata nyendo za dadako Chimami kabisa. Unajua muuaji kabisa.
Hai, naanzaje kupoa sasa? Ha.
Mimi ndio maana nakubali dada zangu. Yaani yote kwamba mna akili moja, watoto wa familia moja afu mna akili moja. Mimi nimefurahi sana dada yangu. Ila yule mjinga yule muda wote atafika hapa. Na nilivyokuwa simpendi, naweza hata nikampiga mawe.
Fanya tu chochote. Yaani kanitibua akili. Wewe acha tu. Yaani leo siku yangu yote imevurugika.
Sasa unakuja hapa unaanza kujibebisha bebisha, nitakukataa na wewe kabisa. Yaani kama umeamua kusimama kwenye msimamo mmoja, simama kwenye msimamo mmoja.
Ai, hata simtaki. Hela yenyewe hana, yupo yupo tu, mimi wa nini? Hata nilikosea kuzaa naye. Nilizaa naye basi tu. Ah.
Sawa, tutaona.
Nisamehe mwanangu. Nisamehe baba. Nisamehe, nisamehe mwanangu, nisamehe. Nisamehe mwanangu. Baba yako siwezi. Siwezi kuishi na wewe, siwezi kukulea mwanangu. Nahitaji mahitaji mengi. Nisamehe mwanangu, nisamehe. Nakupenda sana mwanangu. Nakupenda kuliko hata mimi mwenyewe nakupenda. Lakini siwezi. Hapa nilipokuweka na imani kabisa unaweza ukapata msaada. Babako anakuja, sawa? Umenielewa? Baba anakuja. Atakuja kukufuata babako. Sawa mwanangu? Nakuja. Nakuja mwanangu. Nakuja.
Wanasema eti ziki kizidi inakuja mbele faraja, lakini kwangu kwa hizi pingamizi nanyosha mikono hapana. Maana nkisema nipende mapenzi kusalitiwa maisha leweki. Yako wapi? Yako wapi? Ah, naumia. Ndoa,